Watu wengi wanampenda Mungu kwa maneno, matendo yakiwa zero, na kumpenda Mungu ni kumtii, kwa sababu even devil naye anaamini mpaka anatetemeka. He is shaking right now. Kwa believing is not enough. Devil anamtetemekea Mungu kwa imani. Kwa hiyo ukifikiria tu kumwamini Mungu is enough, devil imani yake ni tofauti na ya kwako. So unajua hata utetemeki. Devil is shaking kwa sababu anamfahamu Mungu kuliko wewe. Sasa Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Shetani alikaa naye na alimtuma. Kwa hiyo anafahamu uwezo wake siku aliposhushwa kuchini. Anamfahamu ni Mungu ambaye hushusha chini na huinua juu. Alisema nini? Ana akasema yeye hushusha lakini yeye pia huinua. Kwa hiyo tumeona shetani akishushwa sana na opportunity ya kuinuliwa haipo tena. But wewe unaweza ukashushwa na unaweza ukainuliwa pia. Usisahau hicho kitu. Last week nilikuwa nafundisha masuala ya ulimwengu wa roho and it was very good kwamba mlipata nafasi ya kusikia. Jumapili ni finali ya hilo somo. Sasa listen, Jumapili, kesho ni Jumamosi. Kesho hatuna session kabisa popote kwenye huduma. Kesho unatakiwa kutafuta masaa mawili matatu ya kuomba Mungu nini ambacho, which realms unataka kwenda kwenye maisha yako this time around. Kwa hiyo go and prepare your heart and come on Sunday ukiwa well prepared. Nasema masaa matatu is good. Spend 3 hours with God. Muda wote utakaojisikia wewe, popote utapojisikia wewe. Kwa hiyo sisi hatuna maombi ya asubuhi, hatuna maombi ya jioni kesho, na sisi tuna focus pia Jumapili. Amen. Kwa hiyo ukitaka kukesha, kesha. Ukitaka kuja ofisini pale omba, omba. Ukitaka popote wewe omba. Spend and embwe, ongeza imani yako kwa Mungu. Ulishakuwa kwenye mazingira ukamwambia Mungu kwamba mnamkumbuka Yakobo alimwambiaje? Usiponibariki sitakuacha. Sasa hiyo ni imani. Kwa hiyo maombi yanasaidia kutupeleka kwenye realms mbalimbali katika ulimwengu wa roho, na yanatengeneza mioyo yetu, yana marinate mioyo yetu kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo maombi ni sawasawa na starter, right, kwenye chakula, kwa wale ambao wanafahamu masuala ya causes ya chakula. Maana ukifikiria kuna 3 causes duniani, kuna mpaka 10 causes, mpaka 11. Kwa hiyo make sure unapata enough starter, ila usishibe sana ukasahau main course. Amen. Kweli mmefunga. Kwa jinsi mnavyoniangalia mmefunga. Sasa kwa sababu nataka niwafundishe somo complete, katika so complete kabisa ni ile 100%, lakini asilimia mpate uelewa mkubwa kwenye mambo ya spiritual realms, right? Kwa leo nimerudi nyuma kidogo kwa sababu watu wengi wafahamu kwa nini watu wengi huwa hawawi stable kwenye spiritual realms ambazo wanakutana nazo kupitia impartation mbalimbali, lakini pia your personal prayer and everything that you do kwenye kingdom of God. Yani kuna vitu ambavyo you receive when you pray, kuna vitu you receive when you read the word of God and when you listen the word of God. Kwa wale ambao wafahamu, when you listen to the word of God unaweza ukahama realms kama unasikiliza with faith na katika hali ya unyenyekevu sana, kwa sababu the word of God linapofundishwa maana yake linafundishwa na limeandaliwa kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu na imekuwa empowered kukusaidia wewe kuhama kwa haraka. Tatizo la watu wengi wanasikia la Mungu hawalisikili. Biblia inasema ukilisikiliza sikiliza kwa kutetemeka. Only devil ndo anatetemeka. Biblia ikisema usifanye haraka kwenda nyumbani kwa Bwana, alafu kuna andiko linasema nilifurahia waliponiambia nende nyumbani kwa Bwana. Hawa ni watu wawili tofauti. Huyu hapa amejiandaa moyo wake, huyu hapa hajajiandaa moyo wake. Kwa hiyo ana haraka tu ya kwenda nyumbani kwa Bwana. Principles za makanisa mengi, unapotaka kwenda kwenye ibada yote lazima uandae moyo wako. Si unafahamu? Kuandaa moyo tulifundisha zamani kuomba utakaso. Let me tell you, kutakasa moyo sio maandalizi tu. Hiyo ni sehemu. Kutaka kukimbia, kuoga haimaanishi umejiandaa. Unatakiwa ufanye warm up, upashe mwili wako joto. Kitaaluma ukianza kukimbia tu bila ku warm up, maana yake una destroy viungo vyako, kwa sababu mwili unapopata joto unatengeneza majimaji fulani ambayo yanakusaidia mwili wako kuwa, viungo vyako kuwa laini. Sasa inamaanisha kwamba kama hujafanya warm up, hujajipiga joto ya kutosha, maana yake huwezi kukimbia au huwezi kufanya mazoezi yote. Ndio maana tuna warm up, right? Sasa katika ulimwengu wa roho ni kurudisha utulivu kwenye moyo wako, namba moja. Maana yake cha pili ni kurudisha focus, kwa sababu kumbuka dunia tunakutana na vitu vingi sana. Na niliwahi kusema moja ya kitu shetani anasumbuka na ninyi ni msio na focus. Na sio focus kwenye maisha yenu, kwa Mungu. Kwa sababu devil hana issue na wewe ukiwa na focus kwenye maisha yako, wala haimsumbui. Nafahamu most of you guys mna focus kwenye maisha yenu, lakini hamna focus kwa Mungu. Ndio maana Yesu akasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya Neno lolote. Kwa ndio maana nasema you must focus in him so that ukafanya neno lolote au ukafanya anything, you must focus ndani yake. Sasa hebu jiulize ni muda gani umepita ili jambo linakusumbua. Kwa utagundua kabisa kwamba Wakristo wengi wanasumbuliwa na hii situation. Ndio maana tunapokuja kwenye makanisa, kwenye ibada, we must warm up our heart. Kurudisha temperature ya ulimwengu wa roho sawa sawa. Kuna siku nitakufundisha kuna viwango vya joto katika ulimwengu wa roho, wale ambao mfahamu vipo, na wale waombaji wazuri wanafahamu. You cannot, wale waombaji wanafahamu, akiwa anaomba alafu akigundua joto aliongezeki kwenye moto wake wa ndani, yani kiwango cha joto akipandi, anagundua kuna shida mahali. Wangapi wananielewa? Nisikilizeni watu wa Bwana, duniani wamekopi na kupesa kwenye ulimwengu wa roho. Waombaji wote waliofanikiwa wanafahamu, uwezi ukaomba dakika 10 alafu ugundue kwamba joto aliongezeki ndani, moto hakuna joto linalopanda. Anagundua hapa maombi kuna shida mahali. Kwa anaanza kutafuta shida ni nini, kwa sababu the more you pray inabidi joto lipande, na likikata lile joto manake unatakiwa uache kuomba. Kwa hiyo you pray, unasikia ule moto mpaka unakata. Ukikata manake it is done. Amen. Sasa ndio maana nasema maombi bado hatujajifunza, tufanikiwe kwenda kwenye realms za kiroho. Alafu tujifunze maombi tena katika level nyingine. Amen. Waefeso 2:6. Biblia inasema Azaria amesimama na asianguke. My friend, bado hujasimama. Mambo ni mengi. Wakati nasoma ile andiko, cha kwanza ninachotaka ni kuzungumza na ninyi kwamba kuna ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa roho ambapo katika ulimwengu wa roho tunafahamu tunaishi na Yesu Kristo. Our spirit and his spirit vinaishi pamoja. Maana tuko same pamoja, kwamba hakuna distance between you and God. Ndio maana wewe sio mambo ya kuomba, mambo ya Wajemi hayakuhusu wewe. Mambo ya Wajemi waachie watu wa dini. Are we together? Sisi we are very close. Na unafahamu hata Matendo ya Mitume inasema tukamtafute kwa kupapasa papasa, ingawa hayupo mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana yake tunaishi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nikizungumza ulimwengu wa roho, nazungumza ni eneo katika utu wa ndani wa mwanadamu ambapo halionekani na wala halina, ukipiga x-ray ulioni, hata ukifanya ultrasound ulioni, hata ukifanya CT scan ulioni, ukafanya MRI halionekani, kwa sababu ni spiritual, sio physical. Na hili ndio eneo ambalo matatizo yote ya mwanadamu yanaanzia na yanakuwa soft. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu wa roho ndani, alafu nje tunaishi kwenye ulimwengu wa mwili ambao maamuzi yake yote yanatokana na ulimwengu wa roho. Kwa ukiwa defeated in spiritual web, maana yake ulimwengu wa roho, spiritual realms, ugonjwa ukikudefeat kule, maana yake utakutawala. Ukishindwa kukudefeat kule, hata uwepo utaondoka. Any problem ikishindwa kufanikiwa pale, ndio maana anything kinachokuja kinakuja kwenye ulimwengu wa pili wa maisha yako, alafu unashindana na wewe, unashindana na wewe. Ukikata tamaa ukauruhusu ile situation, ndio inaanza kuja nje. But hakuna situation inayokuja kukudestroy. Kila situation shetani anajaribu kuileta kutaka kushindana na wewe katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema katika utimilifu wake Yesu Kristo, not wewe, tulipokea neema na juu ya neema. Kwa devil akileta ugonjwa mmoja au tatizo moja, afahamu kuna another spiritual realm ambapo you can go huko na ukashangaa hilo jambo limekuwa solved. Ndio maana kuna maombi, ndio maana kuna mifungo. Sasa mmenielewa maana tunafunga na kuomba, kwa sababu kuna realms unatakiwa kuna grace, na ndio tunazungumza hizo realms za grace, hizo realms za utukufu ambazo Jumapili usisahau. Katika ulimwengu wa roho, maana yake devil akijaribu kukusumbua kwenye another realm, akikutana na wewe, lakini afahamu huo kwenye hiyo realm unayokaa, you are not alone. Unaishi na ambaye alifanikiwa kwenye kila kitu na ambaye yeye ni mtimilifu kwenye kila kitu. Kwa hiyo kama sina utimilifu, I have another grace ya kunisaidia kuvuka hapo. Wow. Ndio maana ni aibu sana kukata tamaa. Au Biblia inasema ni jambo sana la kutisha mtu kuanguka chini ya mkono wa Mungu aliye hai. Yaani how? Yaani maana yake unakubaliana. Kwa maana yake ni kwamba it's your spirit and his spirit. His spirit is so powerful. Imefanikiwa kwenye kila kitu. Imetufia msalabani. Tumeokolewa, tuko huru kwa sababu ya alichokifanya. Na tukikaa ndani yake na neno lake tunakuwa huru kweli kweli. Sasa kwa nini tunapokaa ndani yake? Nisikilizeni watu wa Bwana. Hata ulipo saizi uko kwenye spiritual realms, kuna mambo mengi yanaendelea kwenye maisha yako. Ndio maana unaota milima na mabonde. Are we together? Unaota mara unakimbizwa na nyoka, mara nyumba za udongo. Hizo ni tatizo sana. Yaani unafahamu kwa mtoto wa Mungu kuota nyumba za udongo, it's a problem. Na wala wa Mungu, watu wa Mungu, it's not demonic. Watu wengi wanafikiri mambo ya kishetani, lakini inakujulisha kwamba ukivaa suti nje haimaanishi katika ulimwengu wa roho umevaa suti. Inawezekana uko kwenye realms za kuvaa, I don't know nisemaje. Inawezekana umevaa gauni zuri, but kwenye ulimwengu wa roho umevaa dera la shilingi 10,000. Nilikuwa sijui dera ni shilingi 10,000, watu wa Bwana. Sasa nikajiuliza linguo lote lile linauzwaje shilingi 10,000? I was very shocked. Likubwa eti, unajua, si unaelewa ninachosema. Unajaribu kuangalia nyuzi zilizotumika, yani like. Na ndio maana unashangaa ukivaa leo linaanza kurefuka, tunaweza kuwa kama shuka. Amen. Lakini nikaambiwa kuna madera pia ya mahela.
Nikaelewa kwamba kumbe kuna different price. So in that matter nikamshauri, nikamwambia mtu kwa kweli usivae dera la shilingi 10,000, hata usilishindie. Tuachie Waswahili. Are we together? Anasema hivi, alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa kusoma kwa juu anazungumzia tulivyokuwa wafu kwa ajili ya dhambi zetu. Ukisoma mstari wa anza mstari wa mstari wa 5, soma mstari wa 5. Anasema hivi, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Nani? Mungu wetu, right? Yaani tumeokolewa kwa neema. Katika utimilifu wake tulipokea neema na juu ya neema. Tumekombolewa kwa neema. Maana tuna access na Yesu Kristo kwa njia ya neema, right? Mstari unaofuata. Na akatufufua pamoja naye wapi? Ndani yetu. Tukafufuliwa pamoja naye. Kwa sababu mtu alikufa wapi? Ndani, sio nje. Ndio maana mke wa Ayubu alimwambia muasi Mungu na ufe. Alimwambia, yani maana yake kufa ndani. Ukikufa ndani utakufa. Maana aligundua jamaa hawezi kufa bila kumwasi Mungu, right? Na wewe huwezi kufa, hakuna kinachoweza kukuua kirahisi kama usipomwasi Mungu. Are we together? Akasema akatufufua pamoja naye. Pamoja nani? Pamoja na Kristo, pamoja na Yesu Kristo. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Amplifier amesema giving us a joint sitting with him. Angalia sentence, yani seat zetu zimeungana. Hebu angalia ule kaa naye, bado sio joint seat, maana mna distance. Yani maana yake ninyi joint, maana yake ni zimeungana, haziwezi zikatenganishwa. Kama Mungu anasema kwamba ametupa joint seat with Christ, maana yake sisi tumekuwa fixed ndani yake. Yani maana yake hatuna sehemu pa kwenda. We are hopeless, we are powerless. Tunaishi na yeye katika ulimwengu wa roho. Maana yake mimi na Yesu hapa duniani, ukiniangalia, Yesu anatamani watu wakikuona wamuone Yesu yule ambaye unaishi naye, kwa sababu tumekaa naye katika ulimwengu wa roho. Physically tumekaa na watu wengine na dunia, but inside our spirit, manake tunakaa kwenye ulimwengu wa roho, spiritual realms, spiritual realms. Sasa listen to me very careful. Sasa kukaa kwenye ulimwengu wa roho haimaanishi unatakiwa ukae tu hapo hapo sehemu moja tangu umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ni habari ya wiki ya Jumapili, right? Leo nataka nikufundishe kitu ambacho watu wengi hawaoni. Moja ya kitu kibaya sana kwenye Ukristo ni watu wengi hawaamini kwamba ile neno linalosema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 inavyosema kwamba ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo au amezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kukaa ndani ya Kristo. Ndio maana nimesema kukaa ndani ya Kristo. Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Najaribu kurudi nyuma nikusaidie. Nataka ukiinuka hapa uinuke forever. Are we together? Usione watu wana furaha ndani ya Yesu, kuna namna wanaishi. Unajua Wakristo wengi hawana furaha ndani ya Yesu. Na nikwambie, most of Wakristo ukipima akili zao wengi ni wana ukichaa. Kuna unajua neno la Mungu ukilikosea tu kuliendea unakuwa mad person. I'm telling you. Mimi nimeona vichaa wengi kwenye Ukristo. Ukiongea unajua ukichaa, huyu kichaa. Sikiliza watu wa Bwana. Neno la Mungu liliko ile moja. Is either ulipatie kabisa completely au ulikosea kwa kichaa. Alinaga hapo katikati. Kwani hamjai kukutana na vichaa? Vitu wanaviongea ni ukichaa ukichaa tu. Kuna roho imepita hapo. Sasa huo si ukichaa. Alafu mwangalie Mungu, God is very smart. Unabii, Bwana ananiambia, come on, come on. Yaani Mungu akisema ndio sauti. Yaani Mungu huyo ni Mungu gani anasema watu wa Bwana? Mungu imagine Mungu atokee uone malaika ametokea anakuambia, Bwana ananiambia. Unaambia malaika, wewe ni malaika wa giza, get out. Mungu ongea emotional watu wa Bwana. God is speaking. Mungu haipo emotional. Are we together? Sasa nikisema hivi kuna watu wanaweza wakawa offended. Kwenye makanisa yao kuna kitu kinachoitwa, unaweza kama mnaomba afu nasikia mtu anasema mimi ni Mungu, mtu tu anaibuka huko. Nimetumwa kuja kuwaweka huru. Sasa imagine wewe ni Mungu umetokea huko. Kuna mtumishi wa Mungu yuko hapa, afu kuna Mungu mwingine katokea tena upande wa pili. Very confusing. Ushawahi kusikia vitu? Mimi navikataa kwa sababu sio kweli. Kwa hiyo ukiona hiyo biashara, mfuate yule mtu, mwambie unahitaji msaada wa kiroho. You need God. Hiyo ni shida. Mungu hawezi aka operate like that. Yaani inawezekana kwa kuna kiongozi mahali fulani, alafu Mungu tena anatokea huko nyuma tena. Sasa sijui mtamsikiliza nani? Yaani rais ya mtume kiongozi akamwakilishe mahali fulani, alafu mkutano unaendelea, alafu mwingine anaibuka tena, mimi ni rais, sio ile huko nyuma. Hiyo ni tabia mbaya. Are we together? Kwa hiyo kama unajiposition kufanya hizo wanaziita mtandao. Sasa nikikufundisha masuala ya ulimwengu wa roho, hicho kitu kinatokana na nini? Unaweza usikipende kuanzia leo.
Kwa sababu watu wa namna hiyo wana shida sana financial pia, alafu pia wana matatizo mengi ya kiroho na viburi. Ni viburi sana. Yaani ukiwagusa tu hivi wana viburi vya hali ya juu. Umewahi kunotice? Maana hiyo ni realms ya kiroho ambayo ina operate na demonic zaidi. Ina mislead watu. It's a demonic spirit ambayo inamvaa mtu kwa sababu anapenda hivyo vitu, kwa sababu ame open moyo wake. Ni muombaji ambaye anaufahamu neno la Mungu. Kwa hiyo huyu mtu maana yake shetani anamtumia kuwadanganya mpaka kiongozi wake wa kiroho. Na wadanganyaga wachungaji. Sasa ukienda katika ile andiko wanaposema kwamba tumewekwa kuwa wapya. Sasa ukiangalia neno wapya maana yake kuna starting point ya Mungu na wewe ambayo inaanza siku ambapo umezaliwa mara ya pili. Sasa unafahamu watu wengi hawafahamu hiyo neno umekuwa kiumbe kipya. Sasa akisema kiumbe kipya, watu wengi wanatumia ile andiko kutafuta hela. Ile andiko halina uhusiano na mambo ya hela. Kwa sababu upya unaozungumziwa hapa sio hela. Tatizo watu wengi maandiko mnataka kugeuza masuala ya hela, hayageuziki watu wa Bwana. Kazi ya maandiko yamekupa wewe kuishi, kufanikiwa ndani ya Kristo, ili blessings za Bwana ziweze kuwafikia mataifa, which mean wewe na wewe pia katika jina la Yesu na watoto wake. Ili uwe mrithi wa Mungu, uhitaji kukiri maandiko ili upate hela. Inabidi uishi maandiko ili kile ambacho Mungu alichokiamuru. Yesu akasema ametubariki katika ulimwengu wa roho, katika baraka zote za roho na nini na mwilini ndani ya Kristo, si ndio hivyo? Kwa maana sisi tumebarikiwa, right? Ukisoma siku tulipoumbwa, Biblia inasema Mungu alimbariki mwanamke na mwanaume, wote wamebarikiwa. Kwa wanawake hamna haja kutafuta empowerment. Kila baraka zimebarikiwa tayari. Empowerment ya nini? Ndio maana nachukia mafundisho ya wanawake. Yaani sijanielewa, sio wanawake kufundisha. Empowerment zao hizi ukisikiliza. Inuka, wewe ni jeshi kubwa. Si unajua kusema? Kwa sababu nani amekutenga na blessings za Bwana? Sasa watu wengi hawafahamu kuna blessing na position. Kuna position ya mwanamke katika jamii na kuna position ya mwanamke katika jamii. Na haibadiliki kwa hivyo. Wewe ukatafuta empowerment, ukirudi tu kwenye position, you are a woman, I'm a man. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Sasa wanawake hawataki kukaa kwenye hizo position, wanataka watafute empowerment. Wanaita jeshi kubwa. Hilo jeshi kubwa ndio andiko pekee tu limezungumza mwanamke jeshi kubwa. Sikilizeni watu wa Bwana, unahitaji kuwa jeshi kubwa. Unahitaji kuwa na Yesu Kristo. Uwe mwanamke, uwe mwanaume. The only thing you need is you to love Christ, follow Christ, ishi maisha Mungu anataka uishi. Do you understand? Then the blessing of God will come upon you, whether you are a woman or a man. But ukiolewa kaa kwenye position ya mwanamke, ukikaa kwa mume wako utaenda kutafuta empowerment. Na mimi nikikuona umeenda kwenye hizo empowerment, you are fired. Nenda kafundishe neno la Bwana. Usiende kutofautisha kati ya mwanamke na mwanaume. Hatutofautishi mtu. Sisi wote ni Wakristo. Paulo alisema awe Myunani au awe Myahudi, wote ni Wakristo. Are we together? Hatutenganishani hapa. Sasa angalia sentensi anasema kwamba wewe ni kiumbe kipya. Sasa kwa Mungu Nicholas, wewe ni kiumbe kipya, right? Kwa Anselimo wewe ni Nicholas. Are we together? Anakumbuka matukio yako ya jana yote. Kwa mfano mlikuwa labda bashi somewhere huko. Mnakumbuka labda sijasema yani mnayo. Nimetoa mfano. Yaani wewe ukienda kwa ukimfuata Anselimo ukamwambia unajua mimi nimeokoka, anakuambia eh, maana yake kihalisia kwake wewe you are just a person. Yaani wewe ni mtu wa kawaida sana kwake, na wala umshtui na wala umsumbui. Are we together? But kwenye ulimwengu wa roho tayari wewe ni a new creature. Kwa devil kwa sababu anaishi kwenye ulimwengu wa roho, the moment unapookolewa anafahamu kuna mtu anaitwa kiumbe kipya. Kwa Mungu anafahamu kabisa Mungu haoni tena matatizo ya huyu mtu. Kwa lugha nyingine, anything about your past kinafungwa immediately, pap. Bado hamjanielewa. Yaani immediately ukishaokolewa kuna distance between you and your past ambayo hiyo distance you cannot measure. Kwa Mungu, sio kwako, sio kwa waliokuzunguka. But kwa Mungu kuna distance. Anasema nimeziweka mbali, sitazikumbuka tena, kama mashariki na magharibi ilivyo mbali. Kwa sababu mwisho wa mashariki hakuna anayejua, wala mwisho wa magharibi, wala mwanzo. Anasema Mungu ameziweka hatazikumbuka tena. Maana yake kuna borders. Mungu apendagi stress. Let me tell you, mtu yote ana Roho Mtakatifu, kuna kitu kibaya kimpata huwa utaona anakipotezea na hataki hata kukizungumzia. Yaani maana yake anataka kukifuta. Huyu mtu ana Roho Mtakatifu na unafahamu kuna sehemu amefika na Bwana, kuna spiritual realm amefika ambayo haitaki ujinga. Si unaelewa ninachosema? Maana yake au yani immediately akishasikia ujinga anaanza kuondoka. Sasa no no I can't, huyu ujinga, yes yes. Alafu mkute mtu ambaye sasa yeye na Roho Mtakatifu wanapingana pingana. Small matter anaibeba miezi miwili. Sasa sikiliza, ukishazaliwa ni kiumbe kipya, maana yake katika ulimwengu wa roho you are a new creature. Devil anafahamu kwa sababu taarifa lazima zifike kila sehemu kwamba huyu mtu is a new creature. Na devil anajua kabisa hakuna anything new anaweza akakwambia tena, na anajua hakuna anything anaweza akakupa tena au akakushawishi tena. Sasa ili uweze kushinda mambo mengi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tayari umeshaingia, you are a new creature, maana yake umepewa open door through grace. That open door kazi yake kubwa ni kukusaidia kuhama different realm of the spirit. Kwa sababu gani? Kuna realms ambazo unashindana na dhambi, alafu kuna realms unazishinda dhambi. Are we together? Katika ulimwengu wa roho kuna realms ambazo you hate people, especially wale ambao wanakupinga. Alafu kuna realms You love everybody. Kwa sababu it's an open door. Kumbuka open door haina mwisho. Kwa sababu your spirit imepewa the open door ambayo itaishia siku inapoenda kwa Baba. Yenyewe inaweza kufanikiwa tu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nisikilize, duniani kuna realms mbalimbali kutokana na sehemu ulipo. Unafahamu watu wengi dhambi zina realms, zina viwango. Dhambi ukianza kidogo kuna kiwango, alafu kuna kiwango ukifika kutolewa huko sio mchezo. Kuna realms za dhambi ukishazifikia, my friend, kuchomoka. Sio unaelewa ninachosema? Kila kitu kina realms katika ulimwengu wa roho. Nisikilize. Ndio maana dhambi ina tabia moja. Wakristo wengi wanakuwaga makini. Hawataki kukosea sana kwa kazama na hawataki kupatia sana wakaendelea mbele. Wako hapo katikati. Wamecheka, wanajua. Yaani anasema, huku nimepitiliza, huku nimepitiliza. Sababu anasema nisije nikashindwa kuinuka kabisa. Sio unaelewa ninachosema? Maana yake anajaribu kusema nikosee lakini nisije nikashindwa kuinuka. Kwa sababu kuna realms za dhambi ukifika huwezi kuinuka. Tunakubaliana. Sasa kama wangapi wanafahamu kama mtu anatenda dhambi mpaka umefika realms ambazo hawawezi, hata akitaka kubadilika hawezi. Mwanzo alikuwa anaweza kujicontrol. Kuna realms ukifika you are uncontrollable. You cannot control yourself. Sasa ukishafika kwenye hizo realms, kama wanadamu wanafika huko na tunawaona usiku na mchana. Sasa kwa Mungu pia kuna realms ambazo unafika unakosa control ya maisha yako. Sasa let me tell you, Mungu kitu ambacho anachukia na kinachofanya watu wengi wa survive kwenye spiritual realms. Kwa sababu kama Mungu anasema tumefufuliwa na kuishi naye katika ulimwengu wa roho, anasema you are a new creature. Alafu ukisoma Wakolosai 1:13 akasema akatuhamisha, transfer, transfigured, right, from the darkness to where? Naye alituokoa katika nguvu za giza. Sema nguvu za giza, darkness, right? Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema he rescued us. It was a mission, deliverance. Yani maana yake tusitafute another deliverance. We are delivered from anything za ukoo, any darkness. Lisikiliza watu wa Bwana. When you talk about delivery, yani Mungu amekutransform, amekuondoa, amekusogeza. Maana yake dunia haiwezi kukujaji tena kwa sababu ya makosa ya watu, even your own shortcomings. Akasema from the power of darkness and he brought us safe. Yani hatukutolewa, hatukuhamishwa mguu ukawa umekatika. Sio unachosema. Ni parcel imechukuliwa exactly ilivyokuwa. Jesus Christ. Exactly tulivyoumbwa. Yaani manake hakuna kilichopungua, watu wa Bwana. Safe kabisa. And transfers into the kingdom of the Son of what? His love. Not your love, his love. Kwa kutufia msalabani. Ule ni upendo wa Yesu Kristo. Tumekuwa transferred, tumekuwa delivered, tumekuwa rescued, tukaingizwa kwenye huo upendo. Yaani manake alikubali kutufia msalabani. Sasa kama tumekuwa delivered from everything about darkness, why in the church we are talking about darkness usiku na mchana? Sasa unafahamu kwa Mungu ukizungumza masuala ya darkness au darkness ni chanzo cha kukuzuia usiende mbele. Manake unamrudisha Mungu kwenye past while wewe unajiencourage. The reason why you are there. Unajua lazima utafute sababu kwa nini uko ulipo. Mwanadamu ana tabia ya kujiencourage, which is good, kwamba mimi kwa kweli kinachonifanya nisifanikiwe kijijini kwetu kuna wachawi sana. And me I agree with you. Kuna mtumishi nimemsikia amesema Tanzania si ni moja ya nchi tano za Afrika zenye uchawi sana. Sasa tunahitaji for what? Yani like, oh God, nchi yetu ina watakatifu wengi sana. Mbona hakuna mtumishi anasema hii Tanzania kuna watakatifu? Hatuzungumzi Tanzania kuna watakatifu. Kila mtumishi Tanzania kuna wachawi, Tanzania kuna wachawi. My friend, sisi tunafanya nini huko Tanzania? I feel bad. Ndio maana Wakristo waendelee mbele, kwa sababu atakuwa na sababu. Kama mtumishi wa Nigeria amesema kuna wachawi Tanzania, hii ni kweli. Ndio maana maisha yetu hayaendi. Nisikilizeni watu wa Bwana. Tanzania kuna watakatifu wengi sana kuliko wachawi. Kuna watoto wa Mungu kuliko wachawi. Hebu wako wapi watu ambao wataibuka na kumwambia Mungu tunashukuru kuwa kwenye nchi ambayo ina watakatifu wengi kiasi hichi? Mkristo akisikia taarifa ya uchawi kuja Tanzania, cha kwanza ana relax, anaelewa matatizo yake. Anasema why I know what I'm going through. Nisikilize, kama unafikiri uchawi ni jambo la kudiscuss, hakuna wazungu na wachawi. Kila mtu ana uchawi wake. Are we together? But listen, Biblia inasema tumekuwa transferred, delivered. Do you understand? Tumekuwa drawn, ametudrawn himself toka wapi? Out of the control and the dominion, utawala wa darkness. Maanake sisi hatupo kwenye utawala wa wachawi. Do you understand? Hatupo kwenye utawala wa waganga. Maanake ulimwengu wa roho tunaoishi ambao unaitwa spiritual realms, tunaishi na Yesu Kristo ndani yake. Tunaishi ndani. Sasa hiyo ni information. Ukishasoma andiko ni information. Mungu amemaliza utaratibu. Unajua, let me tell you about God. Serikali ikiandika sheria za kulipa kodi, wakiziamka wanaondoka, hawakushawishi. Ufuate, watajua namna ya kukamata. Wekao Yani hatujui sheria, katafute uzijue. Maana yake wenyewe wanaziandika pale, wanaziweka kwenye kuna duka lao la serikali kule town. Kuna pale dukani waambie nataka, au unamtafuta mtu anajua kodi, unasoma. Kwa sababu kazi ya kusoma kodi ni ya kwako, yenyewe ni kazi ya kutunga na kuandika sheria. Are we together? But huwezi ukawa wakishamaliza pale wanatafuta namna ya kukutafuta sasa kukamata, kudili na wewe perpendicular. Are we together? The same way na Mungu akishasema kitu, anayekitafuta ni mwanadamu, na akijua ukweli ni mwanadamu, na akiamua kuishi huo ukweli au akiamua kutokuishi huo ukweli, maamuzi ni ya kwake. Waliofanikiwa kujua sheria za kodi ndio walipi kodi. Bado hamjanielewa. Wanaolipa kodi ni wale ambao hawajui sheria za kodi. I'm telling you. Sasa waliofanikiwa kujua neno la Mungu ndio watu ambao hawaliishi neno la Mungu, kwa sababu mwanadamu huwa ukweli kwake sio msaada sana, kwa sababu wanadamu wametengenezwa kuwa waerevu wengi kwa sababu ya malezi tuliolelewa. Mwerevu ni mtu ambaye anajua ukweli lakini hauishi. Yaani anatafuta namna ya kuduplicate ule ukweli sasa, au together. Namna gani anaweza ule ukweli akautengenezea mazingira. Ndio maana nchi zetu za Afrika watu hawaogopi sheria hata za barabarani. Akikamatwa tu na sheria anafahamu namna ya kumweleza, yaani ameshajiandaa. Sasa nenda kaangalie katika ulimwengu wa roho, Biblia ikisema kwamba Mungu alikudeliver. Maana katika ulimwengu wa roho ambao amekuweka Mungu, there is no such a thing kinachoitwa darkness, which means Mungu hategemei kuona darkness kwa sababu ya hii information. Anategemea uanze kuamini kwamba wewe ni light. Whether hiyo light unaiona hauioni, but unajua kuna tofauti ya Mungu akideclare you are the light na wewe ukijiona I am the light. Mungu akideclare you are a new creature, you are a new creature machoni pake. Na akisema you are a new creature, haimaanishi kwa devil you are a new creature. Kwa devil anajua you are a new creature. Kwa sababu devil ameumbwa kupingana na ukweli usiku na mchana. Atatafuta namna pekee ya kukusaidia usikae kwenye ulimwengu wa roho. Yaani maana yake usiende another realms, viwango vingine vya kiroho. Sasa na mlango uliofunga ambao hauna mwisho. Kwa nini? Devil anafahamu udhaifu wa mwanadamu kwa sababu ulikaa kwake na siku ulipoondoka ulimwacha. Na mnafahamu anayeachwa huwa anaumia kuliko anayeacha. Naturally. Nirudie tena ninachosema. Anayeacha huwa ameshaamua, kwa huwa haumii. Tena ikiwa mwanamke ni mbaya zaidi, mwanamke akikuacha ni hatari. Are we together? Maana mwanamke akikuacha alishakuacha siku nyingi. Ni process tu. Sasa imagine mkute mwanaume ameachwa, shetani anasubiri. Are we together? Hakutegemea. Lazima anaanza kutafuta udhaifu wako ni wapi ambapo akikugusa unaweza ukamrudia. Nisikilizeni watu wa Bwana. Anajua unapenda zawadi, anakutupia zawadi, anakusikilizia. I am teaching vitu ambavyo vinaviko duniani, watu wengi hawaelewi. Ndio nafundisha ulimwengu wa roho huu, ndio watu wengi hawafahamu. Mungu sisi akili zetu zilivyo, tumeumbwa hivyo watu wa Bwana. Tuna operate either kwenye darkness au kwenye light. Anakutumia zawadi. Sasa anajua udhaifu wako wote kwa kipindi mliokaa nao. Akiona umechekacheka, anaongeza na nyingine. Ghafla simu unapokea na miti. Akigundua kwamba Maki sasa ni mpole, si unafahamu? Sasa ni mpole kwa sababu anajaribu, anagundua kwamba kuna mlango mwingine. Kwa akishagusa zile udhaifu wote akagundua kwamba you are still bold, bado boldness yako ni ajabu, anaanza hasira. That's what devil anachokifanya. Hamjanielewa bado. Kwa sababu wanawachwa sana ni wanaume kuliko wanawake. Huu ni ukweli. Wanaume huwa hawakubali. Nisikilizeni. Sisi ni watumishi tunafahamu. Takwimu zinaonyesha wanaume wanaachwa sana, lakini wanaume huwa hawadeclare wameachwa. Never. Ni aibu. Mwanaume akishagundua amejaribu vitu vyote ameshindwa, sasa anaanza hasira na stalking. Unafahamu stalking? Simba si ana stalk, ananyemelea. Kwa sababu simba ni mvivu. Unajua simba hapendi kukimbia, hapendi stress. Yeye anafanya stalking. Alafu anajibana. Sio unaonaga simba ataongelea nguvu za simba. Unatoa mtu kwenye chaka, shup, ana ambush. Sasa katika ulimwengu wa roho, devil naye anafanya stalking. Akigundua mipango yake yote imefeli, akigundua kwamba ule udhaifu wako wote anatafuta namna ya kukusaidia ili urudi kwake. Akigundua una misimamo tayari, kuna sehemu, kuna realms, labda kiongozi wako wa kiroho amekupeleka realm fulani fulani za kiroho na umeshajenga msimamo kutoka na neno la Bwana. Kwa sababu nisikilize watu wa Bwana, kusimama kwenye kwa Mungu inategemea. Unaweza ukakaa kanisani miaka 5 na ukashindwa kufika kwenye realms ambazo zinakusaidia kusimama ndani ya Mungu na zikakusaidia kuwa mwombaji na mfungaji, but to stand na Bwana, kwa sababu kuna level ya katika ulimwengu wa roho. Jana kuna mtu nilikuwa namwambia, wewe umefika stage hata ukipata hela umwache Mungu. Nimedeclare kwake. Nikamwambia Mungu atakubariki. Yaani amefika stage nimemhakikishia kwa sababu nimemwona katika ulimwengu wa roho. Hata apewe billions right now, wala hazigeuka nyuma. Imagine kuna mtu afu wewe ukimuona unaweza usiamini. But katika ulimwengu wa roho ni realms. Watu wanafika kwenye hizo realms kabisa na ni watu wa kawaida, ukiwaona nje watu wa kawaida tu. Wengine bado. Unakuta mwingine bado kabisa. Mwingine anasikilizia. Kwa nini watu wengi hamna another grace ina open, inafunguka katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu Biblia imesema tunapata grace. Let me tell you, let me teach you about this. Kinachotokea katika ulimwengu wa roho, kila unapoomba na unapozidi kumpendeza Mungu, Mungu ana open graces. Tunatoka utukufu hadi utukufu. Na utukufu utaugundua maana yake ni how Mungu anavyokutazama na sio wanadamu. Katika ulimwengu wa roho mafanikio hayapatikani the moment umeokoka. Kwa sababu ukiokoka unafanikiwa ndani ya Mungu kuliko kufanikiwa wewe. Kwa sababu Mungu Ametuumba kwamba tufanikiwe ndani yake kwanza. Ndio maana alivyomwita Abraham alimfundisha kufanikiwa ndani yake, kumfuata na kumtii yeye kwanza. Then akishafanikiwa ndio Mungu akamwambia I will. Sasa I will ni mbele. Na mafanikio ya Abraham sio hela. Give me a break. Mungu alitaka kumbariki beyond that. Alitaka kufunga agano na Abraham. Akamwambia uzao wako utakuwa mchanga wa bahari. Yale ndio mabaraka Mungu alikuwa anazungumza. Hela, haya ni mambo tu ya kawaida kwenye njia za Bwana. Lakini Mungu alimpa kitu ambacho mpaka leo tunamzungumza Mungu wa Abraham. Ile ni agano lilifanyika between God and Abraham. Na Mungu alimwambia ili agano halitavunjika. Lakini angalia mpaka ile agano lilipokuja kutimia, angalia safari ya Abraham na Mungu mpaka akampeleka kwenye realms. Maana Mungu alimfananisha yeye na Yesu Kristo. Alimfananisha yeye na Bwana. Wangapi wanafahamu Daudi? Daudi alitembea na Mungu mpaka Mungu alideclare akasema hakuna mtu alienda kwa ukamilifu kwenye njia zangu kama Daudi. But ukimsoma Daudi unaona mapicha picha, right? But Mungu akasema kwenye kitabu Mambo Nyakati akasema hakuna mtu aliyekwenda kwenye njia zangu kama Daudi. Yaani maana yake namna Mungu anavyotazama vitu watu wa Bwana na wewe unavyotazama is totally different. Ndio maana stop judging people. Be careful when you judge people ambao hawajui, kwa sababu you never know na Mungu anawachukuliaje watu katika ulimwengu wa roho. Sasa nisikilize, kwa nini Mungu anasema tunatoka utukufu hadi utukufu na anasema tumefunguliwa neema, yaani katika utimilifu wake tumepata pokea neema. Hajasema tunaomba neema, we received grace. Inamaanisha kwamba the more unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, ndio the more unazidi kupokea more grace. More grace inamaanisha nini? Maana yake ni kupata favor kwa Baba, kupata favor kwa baba yako, which means God. Na the more you gain favor, ndio the more maisha yako yanaanza kuwa meaningful kwenye hii dunia, watu wa Bwana. The more you lose favor, ndio maisha yako unazidi kuwa useless.